Wakenya wameshauriwa kuepuka kutumia virutubishi vya chakula bila mapendekezo kutoka kwa wataalamu wa lishe. Na kwingineko katika kaunti ya HomaBay, wakazi wa kisiwa cha Rusinga wamepata maji safi kwa matumizi ya nyumbani kufuatia uzinduzi wa vifaa vya kusafisha na kusambaza maji safi. Kwa taarifa hizi na nyinginezo, huu hapa mseto wa kaunti.
Akizungumza wakati wa mkutano wa tatu wa pamoja baina ya Kenya na Italia kuhusu chakula ulioandaliwa na taasisi ya lishe na mpango wa lishe bora nchini, mhadhiri mwandamizi wa lishe na mpango bora wa lishe katika chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Masinde Muliro, Profesa Gordon Nguka alionya matumizi yasiyodhibitiwa na virutubishi ya chakula yalikuwa na madhara kwa afya ya watu binafsi.
You can do a supplement over and above what that person is eating to cover for that particular need.
The impact on nutritional status and well-being cannot be undermined if you get into the usual Kenyan cuisines.
Kwingineko katika kaunti ya HomaBay, wakazi wa kisiwa cha Rusinga sasa wamepata maji safi kwa matumizi ya nyumbani kufuatia uzinduzi wa vifaa vya kusafisha na kusambaza maji safi.
Here in Mbita at Arai Center, the access to water is through the treatment plant that Wabol.
Katika kaunti ya Mandera, gavana Mohamed Adan Khalif amekariri ahadi ya serikali yake kutoyumbayumba katika kulea na kuendeleza vipaji katika kaunti hiyo.
We are always ready, available to support all types of talent. We have many talents.
Katika kaunti ya Migori, watu wenye ulemavu wameelezea wasiwasi wao kuhusu kuongezeka kwa visa vya ubaguzi katika taasisi za elimu eneo hilo.
On that accessibility issues, I think we need to improve, and the National Council should improve more and together with the government.
Katika kaunti ya Taita Taveta, idara ya uhamiaji na huduma kwa raia imezindua ofisi ya usajili wa watoto katika eneo la Chemolingot.
Kutoka leo watu wa Tiaty hamtaenda tena mpaka huko Kabarnet ili mpate birth certificate, mtapewa hapa hapa.
Kwingineko, mashirika ya kidini sasa yanahimiza serikali kuhakikisha amani inaimarishwa nchini, huku yakitoa wito kwa viongozi kuzingatia uongozi tekelezi ambao unatoa suluhu.
Sisi tumekuja kuungana tutengeneze amani vile itaendelea Kenya, na vile kiongozi hatakuwa akitupa maneno.
Hayo yakijiri, mfanyabiashara kutoka China amefungua duka kuu jipya la China Square jijini Kisumu ili kushughulikia soko la eneo la magharibi mwa Kenya. Hatua hiyo inatarajia kubuni nafasi za ajira.
We have about 90% imports. Okay, until now we have about 40% Kenya make.
Na hatimaye serikali ya kaunti ya Nairobi imeanza mipango ya kupanua soko la Muthurwa. Akizungumza katika hafla ya utoaji chakula, mwakilishi wa wadi eneo hilo John Mwaniki Kwenya alifichua kuwa shilingi milioni 46 zimetolewa kwa ajili ya kukuza biashara katika soko hilo lenye shughuli nyingi.
Nimesha kuwa na tenders mbili ya 2022 2023, 2023 2024. Niko na budget ya over 46 million ya kufanya shade. Ukiangalia huku hizi soko zetu hazina shade.